Mike, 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 njoo, nilijua utafanya vyema mwanangu. Tambua na ueleze toni ya dondoo hili, alama ni 2. Wakati ambapo unaambiwa ueleze toni, toni ni hisia zile ambazo zinatoka ndani ya mtu kwa sababu ya maneno fulani ambayo anayatamka. Basi msemaji hapa unafaa kujua kwamba ni Ombati, anayerejelewa ni Mike, alafu walikuwa nyumbani kwa Mbati. Hapa ni pale ambapo wanahabari walikuwa wamefika ili kutaka kumuona Sabina na kumsifu kwa sababu ya kufanya vyema, na huyu Ombati akadhani kwamba ni mwanawake anayeitwa Mike alikuwa amefanya vyema. Basi wakati ambapo tunasema ni toni, tunafaa tuangalie hisia ambazo zilichangia maneno haya kutoka kwenye kinywa chake Ombati. Hiyo ni toni ya furaha. Tunapata kwamba Ombati anamuita mwanawe Mike kushangilia matokeo ya mtihani akidhani ni yake. Kumbe baadaye alijua kwamba si Mike alikuwa amefanya vizuri, badala yake ni huyu ambaye ni Sabina ambaye alikuwa amefanya vizuri katika mtihani wa kitaifa, kwa sababu hapa tunapata Sabina alikuwa wa 8 nchi nzima. Changanua mtindo katika dondoo hili na ni kama ifuatavyo. Kuna mtindo wa nidaa ambapo unapata kuna neno Mike na mbele yake kuna alama ya mshangao, basi ama alama hisi, hiyo ni nidaa. Mdokezo ni pale ambapo ujumbe haujakamilika, mwanangu, alafu unaona haujakamilika. Takriri tunapata Mike, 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 kule kujirudia ndiko huko basi, ama unaweza ukasema uradidi. Eleza sifa nne za msemaji wa dondoo hili. Basi unafaa kujua kwamba msemaji ni Ombati, baba yake Mike, na ni mjomba wake huyu ambaye ni Sabina. Ni mwenye tamaa kivipi? Ananuiwa kujinufaisha kutokana na dada yake kupitia kwa mahari yake. Anapoyakosa ananuia kutumia binti yake anayeitwa Sabina kwa kumuoza baada ya darasa la 8 ili kupata mifugo. Hapo tunapata kwamba tamaa imemkaba kweli kweli huyu ambaye ni Ombati. Ni kigeugeu. Maripota wanapofika kumhoji Sabina, anaungana naye huku akijisifia jinsi alivyomlea na alivyomwerevu, licha ya kuwa awali anamtelekeza. Anawafukuza waliokuja kumposa Sabina na mifugo wao. Kumbuka hapo sasa, wakati ambapo aliona si Mike alikuwa amefanya vizuri, alianza kujifanya kwamba yeye ndiye aliyefanikisha huyo Sabina kufanya vyema. Ni muongo au ni mnafiki? Ni vipi mtu anajifanya mnafiki? Anamuhadaa mwalimu mkuu kuwa Sabina anapata muda wa kutosha kujiandaa kwa ajili ya mtihani. Anadanganya kuwa Sabina anapenda kazi za shambani hali analazimishwa. Hapa ni pale ambapo tunapata hakutaka kuonekana mbaya mbele ya wanahabari na mbele ya mwalimu mkuu. Ndivyo alikuwa anadanganya kuwa Sabina alikuwa akipenda kazi za shambani wakati ambapo matangazo yalikuwa yamekwisha tokea. Ni msaliti. Anaisaliti jamaa yake kwa kumwacha Yunuke kumtesa mwana wa dada yake. Unakuta kwamba alifaa kumtetea Sabina lakini alimwacha akateswa na kubaguliwa na huyu Yunuke. Mbaguzi. Anabagua wanawake. Hapa unakuta kwamba mtoto wa dada yake Sabina anateswa, yeye anaangalia tu, na akitumikizwa wanawake wamekaa tu raha mstarehe, yeye tu amembagua huyu ambaye ni Sabina. Vile vile tunapata shule ambayo anaisomea huyu ambaye ni Sabina ni ya kutwa, ila hali watoto wake wanasomea shule za bweni. Eleza mbinu mbili ulizozitumia kutambua sifa za msemaji wa dondoo. Ni vipi ambavyo unaweza ukatambua sifa za msemaji katika dondoo ama sifa za msemewa? Ni mambo gani ambayo unayaangalia? Ndio maana swali linajirudia kusema, eleza mbinu mbili ulizozitumia kutambua sifa za msemaji wa dondoo hili. Ni usawiri wa mwandishi, pili maneno ya wahusika, Watatu, maneno yake mwenyewe. Nne, matendo yake kwa wahusika wengine. Unaweza kuangalia matendo na ukampa msemaji sifa. Ukaweza ukaangalia maneno yake na ukampa msemaji sifa. Alafu maneno ya wahusika wengine basi ndiyo yataweza kusababishia uweze kujua sifa za msemaji katika dondoo ama sifa za mhusika fulani katika dondoo. Tambua na ufafanue madhila yanayomsakama mhusika mkuu katika hadithi hii ya Sabina. Mhusika mkuu, kumbuka, ni huyu ambaye ni Sabina kulingana na mada inavyodokeza. Ni madhila yapi, ni matatizo yapi ambayo yamemkuta huyu ambaye ni Sabina? Kwanza, anafiwa na mama yake ambaye anaitwa Nyaboke na kuachwa mikononi mwa babu na nyanya yake. Baadaye babu na nyanya yake wanafariki akiwa darasa la 5. Hili linamfanya achukuliwe na mjomba wake Ombati na Yunuke. Alifanyishwa kazi ngumu na kufanywa kijakazi. Alitumikizwa sana nyumbani kwa mjomba wake ambako alifanya kazi za kila aina. Kumbuka, alifanywa kijakazi, si kazi za nyumbani, si kuzoa kizonzo, vile vile si kuuza maziwa sokoni na kadhalika. Anapokea kichapo kutoka kwa Yunuke baada ya kuchelewa kutoka shuleni. Kumbuka, hapa ni pale ambapo Yunuke anampa kichapo huyu Sabina akisema kwamba kitu ambacho kilikuwa kinamchelewesha ni barua alizokuwa akipokea kutoka kwa wanaume. Anatusiwa sana na Yunuke. Anaitwa Baradhuli, Kiokote, Mjalana. Hapa ni wakati ambapo Sabina alifika nyumbani akiwa amechelewa. Kusingiziwa. Hapa tunapata kwamba Sabina anasingiziwa kuwa ana uhusiano wa kimapenzi na mwanaume fulani wakati ambapo alikuwa amechelewa shuleni. Kubaguliwa. Binamu zake wanasomea shule za bweni huku yeye akisomea shule ya kutwa. Kunyimwa nafasi ya kudurusu. Kumbuka Yunuke anazima kibatari, hivyo kumnyima Sabina nafasi ya kumalizia kusoma alichokuwa amebakisha. Na hivyo basi ndivyo unafaa kujibu maswali yako. Kila la heri hadi wakati mwingine. Niite mwalimu wako JOHNMARK MSWAHILI.